Chetu. Tutaanzia kwenye shina tupate safu nzuri, lakini tutakwenda kwenye tawi, tutakwenda kwenye kata, hatimaye wilayani mtakuja, na wenye dhamira kwenda mkoani mtakwenda, na taifani pia mtafika. Hiyo ni haki yenu na ni wajibu wenu, lakini nendeni mkatimize vyema wajibu wenu. Kafanyeni kazi nzuri sana ya kujipanga. Mambo mengine nadhani katibu atawekea msisitizo ambao yako mbele yetu, ikiwa ni pamoja na swala zima la ulipaji wa ada za wanachama wa CCM na jumuiya ya vijana na jumuiya zingine. Kasimamieni hilo. Iko timu itapita kule baadaye ikiongozwa na Bwana Welema, naomba usimame, na mwenzake yuko kutoka kata ya Idukilo, na mwingine tutampata hapa, ambao kimsingi hawa chama kimewaamini, wamepewa mafunzo, wamepata dhamana ya kufanya utaratibu wa kusajili wanachama wapya katika mfumo wa TEHAMA. Kwa hiyo mtakuja huko, mtaona wanakuja kufanya kazi ya kusajili wanachama. Mjiunge katika usajili ule, hauna shida. Utajisajili chama kama jumuiya, wewe ni umoja wa vijana, sema umoja wa vijana, kuna kipengele chake kiko pale, wataandika umoja wa vijana ili asilimia iende moja kwa moja kwenye umoja wa vijana. Kama ni UWT watasema kipengele cha UWT, wanaweka pale, asilimia inakwenda kule kule UWT, wanakutunzia. Kama ni wazazi hivyo hivyo, na zitakapoanza kurudi zitarudi kwa utaratibu huo huo wa kuwagawia watu wote haki zenu. Kwa hiyo niwaombe sana swala la uhai, kwa maana ya ni ajenda ambayo nadhani ipo, nitegemea kuiwasilisha baadaye, lakini niseme tu kwamba ni vizuri hilo tukaliwekea mkazo na msisitizo sana. Swala la ulipaji wa ada kwenu ninyi vijana nadhani lisiwe ni ajenda ya kuwapunguzia heshima. Mtakapoondoka hapa mkajipange kulipa ada. 1200 nadhani hela ndogo sana, si ndio jamani? Bia moja inauzwa bei gani? Bia moja, chupa moja ya bia anauza bei gani? Wanauza 1000. Sasa kama mtu anaweza kanywa chupa 4 5, kwa nini wewe usiseme sinywi bia bwana, mimi nalipa ada kwa 1200, si ndio? Umenielewa? Unasema mimi sinywi bia bwana, mimi nalipa ada shilingi 1000 na ngapi? 1200. Kwa hiyo unakuwa umemzidi yule mtu aliyekunywa chupa 4 5 uthamani wake kwa kila ambacho wewe utakuwa umekifanya. Nendeni kukisimamia hicho. Na sisi Kishapu sio watu maskini. Kishapu sio watu, tumeuza choroko, tumeuza pamba na leo tunamalizia dengu. Tuna pesa za kutosha. Swala kulipa ada sio ajenda tena. Kwa ndugu mwenyekiti, niliona niyaseme haya maneno mafupi machache sana, huku nikiamini upo ujumbe utakaowasilishwa na mgeni rasmi baadaye, ili kusudi kikao chetu kama nilivyosema kiwe kifupi sana. Tumetamani kusema sana kwa sababu leo tumefurahi. Ukiona mtu anasema sana ni kwamba kafurahi. Ingekuwa sio kufurahi hatungesema sana. Tungewasalimia tu jamani, hamjambo, nina kazi ya dharura kidogo ofisini na kuondoka. Lakini leo imelazimika tuseme sababu tunajua ujumbe utafika. Si ndio jamani? Lakini iko ujenzi wa ofisi za chama za matawi. Nisije nikasahau. Tunatakiwa kujenga ofisi za chama za matawi na kata. Hili nalo mkalisimamie, mkashirikiana na viongozi wa chama kwenye kata zenu. Inawezekana lipo linakuja mnalisikia sikia. Sasa leo mtapewa maelekezo rasmi kwamba nendeni mkasimamie. Sambamba na mambo mengine katibu atayazungumza hapa. Lakini hayo yote maelekezo mtakayopewa hapa leo, tunaomba tuone mabadiliko. Bahati nzuri mwenyekiti umeshaniambia unakusudia kufanya ziara kwenye wilaya yako, na ziara yako imekushapata baraka za wilaya. Kwa hiyo utasafiri salama huko unakokwenda, na gari la chama lipo kwa ajili yako. Limetengenezwa na bahati nzuri mheshimiwa mbunge wetu wa wilaya Kishapu, baada ya kuona gari limekaa kijiweni kwa muda mrefu, aliamua kulivuta na kwenda kulitengeneza. Sasa hivi imekuwa kinanda. Sasa hivi ni kinanda, hakuna kisingizio kwamba hatuna gari, hatuna gari. Na sababu nasikia hata yule mchinao wamejipanga, utaona huko wanakuja. Kwa hiyo watakuja huko na yeye wapokee mwape ushirikiano. Lakini wazazi nao na troti wako mitaani, na wanasema nao wako kazini. Kwa hiyo sasa hivi jamani, msishangae kuona tunawavamia kule baada ya kila siku tunafanya mabadiliko. Leo wazazi, kesho vijana, kesho UWT, hivyo hivyo tunazunguka. Tuna usafiri wa uhakika wa kuweza kuwafikia Na hatuna shida. Kwa ndugu zangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo yangu mafupi machache, basi mimi naomba niruhusu nikae